I got by the name Lyper AKK Lyper. A moment of silence. So Hope alizaliwa na single mother. Single mother mwenye hakuwaijua baba. Baba Hope alijua alikuwa ni Raila. Enyewe Hope tu mtanielewa. Enyewe Hope hakujua kuvaa. Sisemi hakuwa na nguo, lakini ndani kwa ndani maisha iliwakalia kina Hope. Hata kama Hope hakujua utamu wa socks, lakini shuleni alipull up her socks. So kila wakati ungepata mama Hope amebeba maembe machungwa. Alibeba maembe machungwa akitafutia Hope riziki. Juu alijua kando na Mungu, nyumbani alikuwa na Mwokozi, na Mwokozi alikuwa ni Hope. Pengine ningekuwa mama Hope, ningemuita Hope nyuki. Ningemuita Hope nyuki juu Hope alikuwa na bidii ya mlinzi, juu usingizi Hope alikuwa shaufungia gate. Hope. So Hope alijua misemo mafumbo. Alijua misemo mafumbo na kadhaa duniani kuna watu na viatu, so hungeweza kupata Hope akiiba kiatu cha mtu. Juu Hope alikuwa na good soul. Hope. So Hope kufika kampo. Hope kufika kampo, Hope alikuwa amekuwa. Alikuwa amekuwa hizi simu mitandao amekuwa. Hope kufika kampo. So Hope kufika kampo, Hope alikuwa mrembo. Hope alikuwa mrembo, mrembo kata usi, mrembo figa ya mjaka. Waganda wangemuona pia wangemwabudu Hope. Hope. So Hope kufika kampo, mafisi walianza kummezea mate. Enyewe Hope alikuwa mrembo, alikuwa mrembo, alikuwa akismile, alikuwa anakupelekanga miles za far juu yake, ungemuona ungejua yeye tu ndio anakufaa. Hope. So Hope alikuwa na rangi ya dao, alikuwa na rangi ya dao, ungemuona ungejua mali corruption huanga ina dose. Hope. So Hope kufika kampo, Hope alianza kukesha. Hope alianza kwenda bash. Hope alianza kucheka, kucheka, kucheza. Hope. Hope alianza kulewa. Hope alianza kusleep over my dead body. Hope. So saa hii Hope amekaa chini analia, anaponda, anakonda. Hope ungemuona ungemhurumia juu machozi hisia zinamtoka. Hope. Hope. So Hope hajabeba ile figa mjaka. Hope hajabeba mimba ya Chrome. Hope hajabeba mimba ya Peter, ama pengine Kevo, Brayo, Deno, Shadi, ama pengine Alvin Mudalungu. Hope amebeba ball. Hope. Ama pengine Hope ajitoa uhai. Ama pengine Hope ajitoa uhai. Ajitoaje uhai wakati hizi vitu alikuwa anafanya hai, akiwa hai? Hope. Ama pengine Hope afanya abortion. Ona Hope anataka kufanya abortion. Ona Hope anataka kufanya abortion. Wait. So Hope akitaka kufanya abortion, anasikia kitu ikimwambia, "Mom, never abort me. Never abort me mom, juu nakaa na sani yangu. Never abort me mom. Never abort me mom, juu nakaa na sani yangu. Never abort me mom." Ni wangapi wako kanisani wanakesha wakitafutia mtoto? Ni wangapi wako kwa waganga wanatafuta mtoto? Never abort me mom. Ni wangapi mom? Never abort me. So Hope alikaa chini akawaza, akafikiria, akafuta namba ya Brayo, akafuta namba ya Kevo, Alvin Mudalungu, akafuta namba ya Jack, akajua Mungu ndio kiboko, bila yeye hawezi piga hatua. Hope. So Hope aliamua atalea hii mimba. So miezi 9 baadaye Hope alijifungua. Alijifungua kijana akamwita Shadi.
So Shaddy ndio mimi hapa. Shaddy ndio mimi hapa. Shaddy ndio mimi hapa. So wale warembo mko huku, abortion haiwezi kuwa option. Na kama abortion ingekuwa option, vipi mimi hapa? Wale warembo mko huku, urembo sio kubeba nyuma tu, urembo ni kubeba shida zako pia. Wale warembo mko huku, urembo sio kuwa na sura tu, urembo ni kuwa na utu pia. Na wale wanaume mko huku, kuvaa shati sio kuwa mwanaume, kuvaa longi sio kuwa mwanaume. Hata siku hizi pia wanawake wanazivaa. Shaddy Lyper the poet saint, not only the poet saint, ama mistari ilionea. Shukran.